Piga moja mbele yao live. Nachukua nafasi kwa kweli kuwapongeza sana sana Yanga na Simba wamefikia robo finali. Timu zetu hizi mbili zinakwenda vizuri, na sisi tumedhamiria kama nilivyosema awali, tumeomba hata kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Tayari tuna secretariat hapa Tanzania ya Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika, wametupa tuwe wenyeji. Kwa hiyo kupitia Mheshimiwa Rais, ndugu zangu, yeye ndio chachu. Goli moja milioni 20. Ndege tumepata. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli ameupiga mwingi, lakini kama mlivyoona hii delegation ilikuwa kwanza ina wachezaji, ina washangiliaji, ina bara na visiwani. Baraza la Wawakilishi wamekuja kuungana na sisi, wabunge wako na sisi, lakini hapa pembeni yangu mnamwona mwenyekiti wa UWT Mama Mary Chete, na yeye ni mjumbe wa kamati kuu na amekuja kuangalia utekelezaji wa ilani. Tunaposema tunaendeleza michezo, mambo yanakwenda vipi? Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunasema ni asante. Kupitia yeye amekuwa ni kinara wa michezo, amekuwa ni chachu. Kwa kweli tunapiga saluti nyingi sana, ameupiga mwingi, tunamwahidi kufanya makubwa. Na kesho Mheshimiwa Rais ametoa mwaliko maalum wa dhifa kwa hii delegation yote ambayo ilikuwa imekwenda pale Algeria, wamealikwa. Mambo kama haya hayaji kirahisi rahisi, ni kutokana na upendo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais. Na hata vijana wameniambia, Mheshimiwa Waziri, mtufikishie salamu yaya mambo yenu, sijui mnakuaga mnakaa itifaki kuchukua fomu. Sisi hatutaki mambo ya kuchukua fomu, tunataka rais wetu 25 30. Anasema hayo mambo yenu bakiani nayo, sisi rais wetu tunamtaka 25 30. Kwa kweli vijana wameshukuru, wamefurahi. Wanawake kama mnavyoona, hawa ndio walezi wa vijana wetu. UWT iko imara kwa kweli. Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa umoja, kwa mshikamano, kwa upendo. Tunasema ni asante sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa.
Haya, asanteni sana. Nataka kumpongeza Mheshimiwa Waziri ambao hamjui waziri ni dadangu. Kwa hivyo nakupongeza sana. Nilisikia maneno yako ukabadilika kuwa mchungaji kwa dakika mbili, kuwatia nguvu kwamba wasiogope hata wapitapo katika uvuli wa Tunawashukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli tumefarijika sana sisi ambao hatukubahatika kuja huko.
Kabisa. Ndio.
Tumefurahi sana. Tumewaona vijana walipopambana uwanjani. Mheshimiwa Rais amefuatilia akiwa kwenye runinga yake. Tumeona kila kitu na Mheshimiwa Rais kwa kweli amefurahi sana. Na mimi nimekuja mfuko nimeshaugawa, bahati mbaya hapa Mheshimiwa Waziri,
Kapu la mama halina mambamba.
Mheshimiwa Waziri ulikuwa na wewe wamekudaka wana UWT huko, basi nimeshawakabidhi Yanga wameenda nayo.
Hongera sana. Kabisa kabisa. Hongera sana. Tunashukuru, tunashukuru.
Tunawapongeza sana kwa kweli. Mheshimiwa Rais amefurahi, Watanzania wote wamefurahi.
Kabisa.
Yaani kwa kweli mimi sijawahi kuona timu imekosa kombe alafu watu wamefurahi.
Safi sana.
Lakini tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Yanga wamefanya kitu kikubwa ambacho Watanzania wote bila kujali timu, jina la timu wala nini, wamefurahi kwamba kwa kweli hapa vijana wamepambana.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunawashukuru kwa kuongoza delegation. Mmeenda Algeria, mmerudi, tumeona mambo mengi yalikuwa yamefanyika huko. Watu wengi tuliogopa tukasema, hey, mafataki yale hawa watacheza kweli hawa? Eh? Lakini Mheshimiwa Waziri ulivyopiga vifungu msiogope, na vijana kwa kweli hawakuogopa, wamecheza, wamefanya vizuri, wamewafunga kwao.
Hawakuogopa vijana. Kabisa. Ndio.
Mimi na uhakika lile kombe wamebaki nalo, lakini watu jamaa zao kule watakuwa wamenuna kwamba nyinyi tumepata kombe lakini kwa nini mmepigwa nyumbani?
Kabisa. Kabisa kabisa. Kweli.
Yaani unajua kunoga lazima kunogee nyumbani.
Ndio, ndio.
Kunanogea ugenini.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tumefurahi sana. Mheshimiwa Waziri tunakushukuru. Naamini kesho tutakuwa wote Ikulu kwenye chakula cha jioni.
Pamoja sana.
Mheshimiwa Rais ameahidi wachezaji waende wakale naye chakula kwa lengo, sio kwamba kwao hakuna chakula, kwa lengo la kuwapongeza na kuwatia moyo. Yanga ni mabingwa tena, kwa hiyo mwakani watatuwakilisha kwenye ligi ya mabingwa na timu nyingine zitakazocheza michuano ya kimataifa. Tunawatakia kila la heri, wakafanye vizuri. Mheshimiwa Rais ameshajipambanua mbele yao kwamba yuko pamoja na wao. Na Mheshimiwa Waziri ndio huyu mpenda michezo, kidedea, lia lia, tupewe nini jamani?
Kabisa. Piga kelele kwa rais wetu.
Haya basi, nawashukuruni sana. Haya, asanteni sana.
Asante sana.
Asante.
Manara, chukua nini mic. Asante sana.